Na mtazamaji wa Ayo TV, leo Ayo TV inayo exclusive interview ya kuweza kushare na wewe, na hii ni baada tu ya yale matokeo ya darasa kidato cha nne kuweza kutoka, na tukashuhudia Monalisa akaweza kushare furaha yake baada ya kumuona mwanae ameweza kufaulu, akashare kupitia mtandao wa Instagram. Kelele zikawa nyingi kuhusisha huku na huku, lakini tulichokifuata hapa ni exclusive kusikia tu namna ambavyo mama mtu alivyoyapokea, lakini pia mtoto mtu naye na walivyojipanga kuendelea katika A level, yani kidato cha tano na cha sita. Monalisa mzima, hongera kwa mwanao.
Mzima kabisa. Asante.
Ni nani alikuambia ama ni wewe uliangalia au ulivyosikia matokeo yametoka ilikuwaje?
No, actually hata mimi nilikuwa sijui kama matokeo yanatoka jana na nilikuwa kwenye kikao, lakini baadaye nikaanza kuona simu zinaingia. Sasa nazimute kwa sababu ya kikao. Nikaona kama zimezidi hivi. Nikasema acha ni check kuna nini. Nikaanza kuona message za WhatsApp. Matokeo yametoka, vipi Sonia, vipi Sonia? I'm like, hey, matokeo yametoka, mbona mimi sina habari? Lakini simu nyingine nikapokea, nikaambiwa habari nzuri. Kwa hiyo yeah, nikafurahi.
Okay. Na yeye alikuwa anafahamu au alikuwa afahamu kama wewe tu?
Sasa mimi na yeye tulikuwa mbalimbali kwa sababu yeye alikuwa mambo yake huko nyumbani na mimi nilikuwa kwenye kikao. Ya, kwa hiyo kila mtu alipokea habari hizo peke yake kivyake vyake, lakini mimi kiukweli nilivyozipokea yani ilibidi sasa nipokee katikati ya kikao, alafu ikabidi nipige makelele, yani mpaka yule mtu mbele akashtuka. Nilikuwa na kina Riyama, Wastara, JB, Natasha, watu vipi, una matatizo gani? I'm like, yeah, division one, one, one. Wote wakaenda wao na mama pale akaanza kulia. Mamangu she's too emotional, yani akaanza kulia. Basi tukafurahi hivyo.
Okay, na kuna zawadi yote uliwahi kumwahidi labda akifaulu utampatia?
Yes. No, yani sio kama ni mimi nilimwambia mi nataka tu one yangu tu. Ya, na tulipatana kwamba ni ya single digit. Na yeye akaniahidi kwamba nitakupa, lakini na mimi nataka kitu fulani. Nikaambia mimi ukinipa na mimi nitakupa. Tutapeana, haina shida.
Kwa hiyo utampa nini sasa?
Nitampa kile ambacho alikitaka.
Nini hicho?
Japo anajua kwamba yani amenikosea kwa sababu it was supposed to be a single digit. Yeah, lakini amepata 1.10, ya 1 ya 10. Yeah, lakini itakiwa iwe 1 ya 7, ya 8 au ya 9. Ehe, lakini hata hivyo tu nitampa kwa sababu nilishamwahidi.
Okay. Kwa yeye aliomba nini labda ukishare na sisi tukitegemea?
Sasa siwezi kusema, labda aseme mwenyewe, lakini mimi siwezi kusema.
Okay. Mambo?
Poa.
Hongera kwanza.
Asante.
Mama alionyesha hisabati ulifanya vizuri umepata A, si ndio?
Yeah.
Na masomo mengine vipi?
Fresh.
Yako fresh. Somo gani jingine lilipata A ama mengine yana B, yana C au yakoje?
A na B. Yeah. A zipo.
Okay.
Yeah.
Zipo sema, umepata nini?
Nini na nini nyingine umpata A?
A ya math, A ya English, A ya Kiswahili, A ya biology. Yeah.
Mama wakati mnazungumza naye alisema atakupatia kitu endapo utapata ile A ya 7 labda. 1 ya 7 I mean. Sasa hivi umekuja ukapata hiyo. Kitu gani ulimwomba mama ambacho unatamani aje kupatia?
Mimi nimeomba tunda.
Tunda. Tunda la aina gani?
Tunda latest version itakao kuwepo muda ambao matokeo yatatoka, basi hiyo hiyo.
Okay. Na vipi yeye ameonyesha na nia ya kutekeleza hilo?
Nia ipo.
Unatamani uje kuwa nani kwenye masomo yako? Unasomea nini? Kombi gani tutegemee utaisomea kwa 5 na 6, na baada ya hapo utatamani kwenda chuo ama utatamani kufanya kile anachokifanya mama, ama wewe ndoto yako kuwa nani?
Mimi nimesomea biashara, so nataka niende ECA, which is economics, commerce na accounts. Yeah, na after that I want to be someone rich. I want to make money. Yani hivyo vitu ninavyovisomea ni vitu ambavyo natafuta knowledge ya kutengeneza pesa. Yeah, nifanye business, niwe banker, anything, lakini inipe pesa. Yeah.
Kwa mama hujaona akipata fedha? Maana mama sasa hivi ana fedha, ni famous rich, na bado ndo hivyo. Hujaona hivyo vitu kwa mama labda uvitamani?
Na vitamani ndio, lakini sema tunatofautiana katika passions. Yeye amechagua path yake na mimi nimechagua ya kwangu. Yeah.
Inaonekana na mamako ni mtu wa karibu. Kuna vitu vingine vya kimaisha huwa mnashare. Kuna jambo gani huwa anakukataza kuhusiana na hichi anachokifanya yeye, labda usije kuwa mwigizaji, usije kuwa msanii, usije kuwa hivi, usije kuwa hivi?
Hapana, anikatazi kuhusu kuwa msanii. Fact, Anani support kwa kile ambacho mimi nakitaka. Sema tu ndio hivyo, ananipa guidelines kwamba if you want this you have to do this, hichi usifanye hivyo.
Okay. Ulikuwa unasoma shule gani?
Tusime.
Okay. Na bado hujajua lakini shule hujapangiwa shule, si ndio eh? Ila unatamani uende government, unatamani uende ya private ama mama mwenyewe atakavyojisikia.
Naipenda shule yangu.
Unatamani kurudi pale pale. Okay. Sawa, kwenye mitandao yameendelea mengi. Of course either umeyaona au mama kakuonyesha au umesimuliwa kuhusu wewe na Paula. Mlikuwa mnasoma shule moja, si ndio eh?
Yeah.
Okay, unafahamu matokeo yake?
No.
Unafahamu. Watu wanawahusisha, mamako mbona kashare ya kwako? Kwa nini mama Paula hajashare? Haupo hizo umezipata, zimekufikia?
Yeah.
Okay, ulimuuliza hata Paula, mbona wenzangu mama hajashare au vipi au hivyo? Au umesikia kafaulu au hajafeli, wewe ndio ukawa unafahamu.
Yani mimi tangia matokeo yametoka, I've been busy with my life, yani things are popping. Kwa hiyo yani sijamtafuta na kuongea naye hivyo, maybe saa aliyewe kishatulia nianze kumtafuta kumuuliza hivyo, kwa sababu bado I haven't heard chochote kutoka kwake.
Lakini si ile mnashare bana wenzako bana fulani kafeli bana fulani kafaulu, fulani kapiga moja ngapi sijui. Hazijakufikia za Paula.
Mi mawasiliano sina hapa nilipo, nishapoteza. Kwa hiyo yani hata marafiki zangu hata sipo na chat nao sana, yani ni wale close sana ambao yani bado yani sijapata habari zake, yani sijajua.
Okay. Wewe ni mama na ni maarufu mtandaoni. Paula pia mama yake ni mtu maarufu mtandaoni, anafahamika. Kitendo cha nyinyi kuhusishwa wawili, mbona Monalisa kashare, mama yake Paula hajashare? Wewe binafsi ulichukuliaje kama mzazi, lakini pia ili kusukuma labda hata kufahamu kutaka kumcheki Kajala vipi ya mwanao vipi?
Unajua kwanza mimi sielewi kwa nini watu wanafanya comparison. Najua kila mtu ana njia yake ya kufurahia jambo. Umeona, mimi nimelifurahia nikaona nilishare publicly. Labda yeye amelifurahia lakini hajaona ni sawa kuliweka public. Kwa hiyo sielewi yani mambo yanayoendelea. Sielewi yani kwa nini watu wanafanya hivyo. Yeah.
Lakini kama mzazi huenda hata wakati huyu anasoma pale, si mlikuwa mnatembea hata kwenye graduation, mlikuwa mna mawasiliano.
Ndio. Ndio.
Hujatamani kujua mwanae amepata ngapi?
Hapana, yani sijamuuliza kiukweli na sijapata muda huo kwa sababu toka jana, yani jana wenyewe nilikuwa tu busy. Yani hayo matokeo yenyewe kama hivyo nilivyokuambia nilikuwa nimeyapata katikati ya kazi, na leo yenyewe pia amenikuta hapa nipo na kazi pia. Kwa hiyo yani sijakaa hata hizo stories za mitandao, yani wewe mwenyewe umeona hapa mtu ndo kaja kunielezea vitu ambavyo vinaendelea zaidi. Kwa hiyo mimi sijapata muda kiukweli wa kuongea na Kajala. But I hope amefanya vizuri. Mimi kama mzazi namtakia kila laheri, napenda Paula ni kama mtoto wangu. Kwa hiyo ningependa kuona pia naye matokeo yake yamekuwa ni mazuri.
Unatamani kama amefaulu mama mtu labda hajashare kidogo ku
No, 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 no. Sidhani kama ni sawa kumpangia mtu kwa sababu yeye mwenyewe ana haki ya kushare ama sio. Kwa sababu hata mimi mwenyewe video ya graduation ya Sonia nimekuja kuishare jana, lakini nilikuwa nayo toka miezi kadhaa iliyopita, lakini nikasema pengine si sawa kuiachia kipindi kile. Alifanya vizuri, alikuwa ameongoza kwenye masomo yote na alikuwa overall student wa masomo ya biashara, lakini sikuona sababu ya mimi kuishare, na watu pale walikuwa ni wengi na hizo habari zilitapakaa sana, lakini nikasema no, hapana, wacha nimwache amalize shule yake na mitihani, then nitakuja ni share. Na jana nikaona ni muda mzuri kwangu mimi kushare. Kwa hiyo siwezi kumlazimisha Kajala eti share au nini, no, yani ni maisha yake mtu mwenyewe, anaweza akaamua akaweka ama la, au akaweka labda siku nyingine yoyote atakayoamua.
Okay. Sawa, wewe mwanao ingetokea amefeli. So assume atuombei na alijatokea uzuri, ingetokea amefeli amepata 0 au 4 ya mwisho au vipi? Ungeshare?
Sasa inategemea, sijakuwa kwenye hiyo scenario, kwa hiyo siwezi kusema kweli ningefanyaje, ninge react vipi kama mzazi. Lakini kwa yoyote yule, mzazi yoyote yule ambaye amehangaika kumsomesha mtoto wake, tunasomesha watoto kwa gharama kubwa, alafu matokeo yatoke sifuri au yatoke mabaya, yani na feel, yani sitaki hata kuwa kwenye hiyo nafasi yake, lakini na feel pain yake kama mzazi. Kwa hiyo ukiniambia mimi sasa hivi nitashindwa kukujibu, lakini kwa jana tu yani nilikuwa excited, nikalipuka tu kupost kitu haraka haraka, though Excitement yangu haikuwa vile, kwa sababu nilijua Sonia ana deserve kupata zaidi ya pale alichokipata, umeelewa? Na nilimuuliza akasema kuna vitu of course kama commerce, I expected her to get A ya commerce, lakini amepata B, pengine hiyo ndio imemnani, lakini amenielezea kwa nini amefanya imekuwa hivyo na nikamuelewa. So kwa kweli mi bwana naomba tuiache tu.
Sawa, turudi kwenye hiyo. Gharama za ada zilikuwa kama zina makadirio ya bei gani hivi
Kwa
kwa mwaka?
mwaka tuseme kama milioni 5 kasoro hivi, milioni 5 ya.
Hela ya vitsi hiyo mtoto alikuwa anasomea kwa miaka 4.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kupiga 5 mara 4 ni ngapi? Unaweza kupata kama milioni 20 hivi, si ndio?
Ndio.
Ya kweli una deserve mama kufaulu, hongera sana.
Asante.
Sawa, la kwako moja kwa Paula, endapo kwa sababu hatujaona kisha matokeo yake kama amefaulu ama amefeli, japo hatuombei, neno gani ulikuwa unamwambia kama rafiki yako, kama mtu ambaye ulikuwa unasoma naye?
Nampenda sana na ni moja ya sababu ambazo zimenifanya mimi leo nifaulu. Kwa sababu yani alikuwa ni mtu ambaye natamani sana kumfundisha ajue more. Yani nitafanya vyovyote katika ratiba yangu nimuingize. Kwa hiyo katika kumfundisha yeye nahisi na mimi nilikuwa na gain vitu. Sababu kwa kweli subiri nikwambie, yani nilikuwa sina tabia ya kusoma sana. Lakini after meeting her ndo nikawa I want to study more ili kila nikienda nikirudi ni feed something hivyo. Kwa hiyo yani I'm so thankful for her.
Ina maana nyinyi ni watu ambao mlikuwa lazima masomo ya jioni msome pamoja.
Yeah. Yani nilianzisha kabisa like a program ya kusoma jioni just for her. Kwa hiyo I'm so thankful for her.
Aliwahi kukuuliza labda natamani kuja kuwa mtu fulani siku moja? Aliwahi kukuambia ile kukueleza, mimi bana, mimi natamani kuja kuwa kama mama au mimi nataka kuwa kama fulani?
All anachoniambiaga ni kwamba anapenda sana fashion, anapenda kuwa model, yani she likes nguo, viatu, bags, yeah, hivyo.
Wewe je, upendi kabisa hivyo?
Mimi napenda, yeah, kila mtu anapenda kupendeza. Kwani hupendi kupendeza?
Mtoto wa Monalisa bana yuko kama manka, yani yuko kama mchaga fulani hivi. Yaani ana attitude hizo za kuja kusaka fedha. Tumeshare nao, wameelezea kuhusiana na ile furaha ya kimatokeo lakini pia na mengine ya kimaisha. Ikiwa ni exclusive interview umeipokea kupitia Ayo TV. Tumeuliza ya Paula lakini si kwa lengo la kugombanisha au kuweka challenge yote, no. Ufahamu tu wewe ambao ulikuwa unaona kwenye mitandao lakini ulikuwa uelewi zaidi. Hii hapa ni exclusive na mimi ninayezungumza ninaitwa Vido. Instagram natumia vido_vidox. Nyuma kamera kwa mwanangu Edwin TZD 255, mzee wa countdown au Magoroto Master. Salute.